Muhammad ibn Abdullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi an-nujum ar-rashad, amma ba'd. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu ambao tumehudhuria katika hafla hii ambayo kwamba malengo yake makubwa ni kuombewa dua wenzetu waliotangulia huko akhera, na jambo hili ametuagiza Mtume wetu Muhammad aliposema, arrahimuna yarhamuhumur rahmanu tabaraka wa taala, wenye kurehemiana Mwenyezi Mungu naye anawahurumia. Akatoa amri Mtume akasema, irhamu man fil ardi yarhamukum man fis samaa, atakurehemuni warehemuni walio katika ardhi, atakurehemuni aliye mbinguni ambaye ndiye Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndugu zangu, tufahamu ya kwamba hao waliokufa wanaona na wanasikia. Katika kitabu cha kinachoitwa Ar-Ruh cha Imamu Al-Qayyim Al-Jawziyya ameeleza kwamba waliokufa, ndugu zangu, wanaona na wanasikia na wanaomba dua kuwaombea walio hai kama sisi tunavyowaombea dua.
Salu nabii.
Kwa hiyo haina shaka. Sasa ndugu zangu, sisi tumeona, tumechukua darasa hapa kwamba tumeona shekhe wetu, rafiki yetu, kipenzi chetu, mzee wetu Sheikh Aidi kana kwamba hakufa, kwa sababu amewaacha watu ambao kwamba wanaendeleza mambo yake. Ustadhi Ramadhani na Ustadhi Hamedi wanaifanya kazi pamoja na wadogo zao, jambo ambalo kama hili linafanya hata kama mzee alikuwa na kungwao kungwao, utelezi telezi, Mwenyezi Mungu atamsamehe. Kwa sababu gani? Faida ya kuacha watoto wema, ndugu zangu, ni vile kwamba ukifa lazima utakuwa una vitu hukuvifanya, na ukifa ni kwamba matendo yamesimama. Sasa kama kuna thawabu zinaingia, maana thawabu zimesimama, madhambi nao yamesimama. Kwa hivyo madhambi yanaweza yakaongezeka kutokana na watu uliowaacha, na thawabu zinaweza zikaongezeka kutokana na watu uliowaacha. Sasa faida ya kuacha watu wema ni kwamba kwa wakati ule wewe huna chochote kitakachokuingizia miongoni mwa thawabu na dhambi, basi ni kwamba kama umeacha watu wema, thawabu zinaongezeka kila siku. Zikiongezeka kila siku zinakwenda kushinda yale madhambi ambayo pengine uliyafanya. Kwa ndugu zangu, tuhakikishe kila mmoja asife ovyo. Zungumze lugha nyingine ngumu kidogo, kila mmoja asife kifara, tusife ovyo ovyo mpaka kiasi kwamba hukuacha. Kila mmoja kama wanakurubia kufa hivi, uhakikishe nyuma wamwacha mtu gani. Na hapa sasa ni kwamba sisi Sheikh Ramadhani na sisi tuhakikishe mambo haya yasiishie kwetu. Kila mmoja jamani, amtoe mwanawe sasa. Ustadh Ahmed, tusitosheke na haya tunayofanya, na sisi tuwatoe watoto. Kwa sababu gani? Na nakumbuka hapa tupo walimu wengi. Ustadh Rashid ambaye ni mtangazaji, elimu yake ile ameipata mahali gani? Paragwe. Ustadh Bakari huyo hapa mwalimu wetu anayetuendeshea mambo pale, amepata pale SUA. Sheikh Ramadhani hapa elimu yake kaipata SUA. Kwa hakuna mtu ambaye amepata pale pale kwao, ni wachache. Kwa na sisi basi tuhakikisha lazima watoto tuwatoe, ndugu zangu. Na watoto wana tabia ya kuiga wazazi wao kuliko mtu mwingine yoyote. Wayanshau lfityanu minna ala ma awadathu abuhu. Anasema yule mtoto mmoja kwamba mara nyingi mtoto yoyote huwa anakuwa kutokana na yale aliyemzoesha baba yake. Nenda mahali ambapo panafugwa ng'ombe, utakuta watoto wote wanajua kuchunga, wanajua kukamua, wanajua magonjwa. Lakini sasa baba, ng'ombe yule anapomwona ana homa yule, humuone katibua manyoya yamesimama hivi. Alishaambiwa hivyo, ndio darasa hilo pale nyumbani. Kwa kadhalika na nyumbani pakiwa pana ibada, watu wote wataelekea huko.
Kwa ndugu zangu, haya ni mambo yataka yaigwe na sisi tuyaendeleze. Nitoke huko nirudi kwenye jambo letu. Ndugu zanguni, leo tumekusanyika kwa sababu ya kuombea dua wenzetu waliotangulia. Hawa waliotangulia hawa sio wametangulia kwa sababu hawana ya kufanya hapa duniani, wala sio wameondoka kwa sababu dunia wameichoka. Hawa wameondoka walikuwa wana mambo yao nao hayajakamilika, Mungu kawatenza nguvu, kawalazimisha. Na hakuna mfaji yoyote atakayekufa akiwa amekamilisha mambo yake, ila kila mmoja atakufa akiacha mahindi yake bado hajamaliza kuyapalilia. Katika mmoja sisi anakufa nyumba yake kwenye rinta, kila mmoja atakufa nguo yake pengine iko kwa fundi, lakini kuna mtu anakufa ndiyo kwanza ana uchumba, lakini kuna mtu anakufa ameacha mimba, maskini alikuwa anatarajia aone mwanawe, lakini Mungu amemkatisha. Kwa ndugu zangu, kitendo cha wewe kwamba huswali wasubiri mpaka uzeke, wachelewa. Tusiishi tunavyotaka ndugu zangu. Kukaa uhuru namna hiyo kwamba huna wote unaofanya jambo la Mungu ni hatari. Msemaji mmoja anasema alhurriyatu bighairi hududin junun, yani uhuru pasi na mipaka ni ukichaa, ule ni uenda wazimu. Kila mmoja lazima aishi awe anabanwa, kuna maeneo kidogo lazima asiwe huru, kama vile Mwenyezi Mungu mwenyewe alivyojalia. Mungu hakuwataka watu waishi huru kabisa, kawaleta lakini akaweka mipaka yake. Lazima ili wewe ukae salama ufuate mipaka ya Mungu. Kama mnavyoona serikali pia ina mipaka, usiibe, usidhulumu cha mtu, usifanye hivyo. Ukifanya hivyo serikali itakukamata, itakutia katika hatia. Hivyo Mwenyezi Mungu, ndugu zangu, ametuumba tusikae huru kabisa tunavyotaka, tuishi kama mwenye dunia yake anavyotaka. Unajua, msemaji mmoja anasema, ewe mwanadamu, hakika wewe ndiyo zama, wewe ndiyo masiku. Kwa sababu pale ulipokuwa tumboni, ina maana ulijiwa na malaika akakuambia uandike riziki zako, akakuambia uandike na muda wako. Kwa hiyo wewe mwenyewe hapo ulipo ni muda. Mwanadamu yoyote afahamu yeye hapo alipo yeye.